Mwananchi akipatikana tu ameongea na mwandishi wa habari na taarifa ikatoka, alikuwa anafuatiliwa aidha na kuchukuliwa hatua au anaweza akasumbuliwa sana. Kiasi ambacho ilikuwa inawapa oga wananchi kutoa taarifa kwa waandishi wa habari.
Mimi nimeingia kwenye tasnia hii, nimeyashuhudia matukio kadhaa ambayo yanahusisha wazi wazi kwamba mwandishi wa habari amefanya jukumu lake, lakini amekutana na shuruba, amekutana na kashikashi kwenye nani hivi. Yalikuwepo haya, mlikuwa mnashuhudia kwamba pengine mwandishi wa habari amehusika kwenye taarifa fulani, lakini yamemkuta moja mbili tatu. Ilikuwa mifano ya namna hii?
Yalikuwepo. Mwandishi wa habari alikuwa ukikwenda kwa mfano kijijini kutafuta habari au ukienda upande wa wananchi kuchukua habari bila kupitia kwa kiongozi, habari inapokuja kutoka lazima utakuwa utapata suruba sana.
Kuna msemo unasema utapotezwa. Kuna waandishi walipoteaga.
Kipindi cha nyuma waandishi walikuwa hawapotezi, ila tu kulikuwa na kashikashi ile, unaweza kukamatwa, kuwekwa ndani, kuambiwa tuthibitishie hii habari, na wananchi wanapoona mwandishi amekamatwa wanakuwa waoga zaidi, hawawezi wakaendelea kuwa wanatoa taarifa.
Kumbe bana, hii safari imekuwa ndefu sana.
Safari imekuwa ni ndefu sana.
Kimeingia kizazi sasa hivi tukiwemo mpaka sisi, umetaja kipindi hicho cha chama kimoja. Baada ya kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi, sekta ya habari ilikuwaje? Ilibaki vile vile?
Baada ya kuingia mfumo wa vyama vingi na pamoja na vyama mbalimbali vya kutetea haki za binadamu, uhuru wa vyombo vya habari ulianza kupatikana na baadaye wakaruhusu uhuru wa vyombo vya habari, lakini bado sheria iliendelea kubana. Baadhi ya waandishi wa habari ambao walikuwa wanatoka kwenye vyombo binafsi, wengi walikuwa wananyimwa taarifa za habari. Zaidi wanajali kuwapa taarifa nzuri wale waandishi wanaoajiriwa kutoka serikalini.
Serikalini.
Kweli ujio wa teknolojia na uhuru wa habari umesaidia sana kuchochea maendeleo ya nchi. Kwa sababu bila uhuru wa habari au bila wananchi kuwa na uhuru wa kuongea, taifa haliwezi kusonga mbele vizuri. Kwa kweli kwa sasa hivi uhuru wa habari uliopo ni mzuri mno, na bado matatizo ya hapa na pale bado yapo, lakini si sana kama siku za nyuma.
Tunaridhishwa na mwenendo wa sasa hivi wa waandishi wa habari na uhuru ambao tunaulilia kila kukicha, manake kila tukiketi, kila tukikaa, kilio kikubwa ni uhuru wa wanahabari, ni uhuru wa vyombo vya habari. Sasa hivi tunaridhika na mwenendo ambao tuko nao?
Mwenendo uliopo bado hatujaridhika nao. Kwa sababu gani? Bado kuna sheria kandamizi ambazo vinavikandamiza vyombo vya habari pamoja na waandishi wa habari.
Pamoja na kuwa na uhuru huu, tumeshuhudia kipindi hiki cha utandawazi, limeibuka wimbi la watu kuwa wapashaji habari na wao. Ukiingia kwenye blogs, ukiingia kwenye mitandao, unakutana na wapashaji habari wengi sana.
Na wengine sio wataaluma pia.
Na wengine sio wataaluma kabisa. Umesema sasa hivi uhuru upo. Unahisi uwepo wa utandawazi ama kuja kwa utandawazi kwa namna moja ama nyingine umekuja kuvuruga uweledi kwenye taaluma ya habari?
Hapana. Utandawazi haujavuruga weledi wa waandishi wa habari. Kinachotakiwa baadhi tu waandishi wa habari waendelee kutumia weledi. Mtu au wanaotoa taarifa kwenye mitandao ni kama vyanzo vya habari. Kwa sababu ya uhuru wa vyombo vya habari na utumiaji wa mitandao ya tehama, imekuwa kila mtu sasa hivi anaposti habari yoyote anayotaka. Swala la mwandishi wa habari sasa inatakiwa atumie weledi kuangalia kama iko ni chanzo cha habari, afuatilie, abalance kama taratibu zinavyotakiwa katika vyombo vya habari kabla habari yako hujaiandika.
Na haijatuathiri sisi ambao tunasimamia kwenye weledi, kwa sababu sasa hivi kila mtu anaweza akafanya. Haijatuathiri sisi.
Sasa hivi uhuru huo umeathiri sana vyombo vya habari, kwa sababu watu sasa hivi wamekuwa wapotoshaji. Mtu yeyote tu badala akiwa tu kwenye tukio ana simu yake smartphone, anapiga picha, anaandika maelezo bila hata kufuata taratibu za XX za waandishi wa habari. Moja ndio imekuwa ni tatizo kubwa sana katika utandawazi huu wa vyombo vya habari.
Pengine sisi tunakosea wapi kujitetea, kuwa na mazingira mazuri? Maana sisi tumekuwa tukipaza sauti zaidi kwa ajili ya watu wengine ambao wanatuzunguka na jamii inayotuzunguka. Lakini sisi tunatajwa kwa changamoto za hapa na pale, utakuja kusikia masuala ya maslahi yanazungumzwa, utakuja kusikia masuala ya kimikataba na masuala mengine kama hayo. Tunakwama wapi kujitetea sisi wenyewe?
Changamoto iliyopo inayokwamisha waandishi wa habari ni sheria zilizopo kandamizi. Na pamoja na kutokuwepo na sheria ambayo inawabana wamiliki wa vyombo vya habari kuweza kuboresha maslahi ya waandishi wa habari. Moja ya tatizo kubwa ni hilo.
Ambalo linatakiwa lazima kutafutwe sera ambayo itawasaidia hao vijana wa sasa hivi wanaosomea kazi ya uandishi wa habari waweze kuipenda ili waondokane na changamoto katika mazingira magumu ya kufanya kazi katika maisha yao. Yeah.
Na uwepo wa hili inatajwa kwamba waandishi wa habari baada sasa ya kuanza kuona kwamba kama hawasikilizwi, wamejitumbukiza kwenye utaratibu wa kutumia source kuweza kujikimu kimaisha, yani anaandaa mazingira ili apate chochote kitu. Imesababishwa na haya ambayo nasema kulegalega kwa usimamizi kwenye sheria ya wamiliki wa vyombo vya habari kutoa maslahi kwa mfanyakazi.
Hayo yanayosababishwa sababu hiyo ya kuwafanya waandishi wa habari wajikite walau kutafuta sehemu yote ya kujikimu kimaisha inatokana kutokana na maslahi madogo wanayoyapata.
Okay.
Unakuta mwandishi wa habari anahudhuria labda kwenye mkutano, kwenye kikao fulani. Mwandishi wa habari analipwa posho 20,000. Viongozi waliokuwa kwenye washa hiyo au mkutano huo, wao unakuta wanalipwa kulingana na mshahara wake ambao ni posho labda inaanzia 80 kulingana na viwango vya serikali. Kwa hiyo inapaswa mahala ifike mahala waandishi wa habari nao kuwepo na viwango ambavyo vipangwe viwe flat rate kiasi ambacho wanapokwenda mahala na wenyewe walau waboreshewe maslahi yao.
No.
Yeah.
Lakini haya yanaweza kaondoka tu baada ya huku ndani kwenye chombo chake cha habari akawa na maslahi mazuri. Uone kwamba inaweza ikaondoa hicho ambacho unakiongea sasa hivi.
Wamiliki wa vyombo vya habari ni sawa, lakini mara nyingi wamiliki wa vyombo vya habari wamekuwa ni wagumu mno kuweza kukubaliana na masuala ya kuboresha maslahi ya waandishi wa habari.
Kwa hiyo tunaelekea wapi? Kwa sababu tunalaumu wimbi la watu ambao hawana taaluma kuingilia taaluma. Sasa hivi maslahi waajiri kidogo wanashindwa kuboresha maslahi ya wafanyakazi, na waandishi wa habari wanajikuta sasa wametumbukia kwenye kuangalia chochote kitu. Uone kwamba inatuhamisha kwenye njia. Mimi naweza, kwa sababu umenipa 200,000, naweza nikakupamba badala ya kukuonya kwa kile ambacho umekifanya kama sosi. Uone kama inatutoa kwenye njia hiyo.
Maslahi kwa hapana, maslahi kwa waandishi wa habari ni swala la msingi sana, kwa sababu ili aweze kufanya kazi yake vizuri kwa weledi, lazima pia na maslahi mazuri aweze kupata. Huwezi ukafanya kazi nzuri kama mtu una njaa, mtu una mawazo ya familia, watakula nini, wataishije, utasomeshaje watoto. Unaona, hilo na yenyewe imekuwa ni tatizo. Lakini pia waandishi wa habari watakapoboreshewa maslahi yao, itawafanya wafanye kazi zaidi kwa weledi zaidi. Pamoja na kuwa wajibu wao kweli ni kufanya kazi kwa njia ya weledi, lakini pia maslahi ni swala la msingi sana kwa waandishi wa habari.
Okay.
Tuko kwenye vyama ambavyo vinatukutanisha pamoja. Tuko chini ya mwamvuli wa UTPC, tuko chini ya mwamvuli wa SPC kwa maana ya mkoa wa Shinyanga. Vipi kuwepo kwa idara hizi zina ama kuwepo kwa muunganiko wa umoja wa vyama hivi vya waandishi wa habari, vipi vinapaza sauti kweli kumtazama huyu mwanahabari ambaye sasa hivi yuko mtaani, yuko anaihabarisha dunia, yuko anatoa tahadhari juu ya majanga mbalimbali ya kidunia na mengineyo?
Kwa kweli umoja wa waandishi wa habari UTPC kwa kweli wanajitahidi kupaza sauti ili waandishi wa habari waweze kuboreshewa maslahi, lakini bado wanakumbana na vizingiti vya sheria, taratibu na kanuni zilizopo, lakini bado wanaendelea kupigania ili swala hili ili liweze kufanyiwa marekebisho. Lakini kuwepo katika umoja wa waandishi wa habari wa UTPC pia umesaidia kufanya vyama vya waandishi wa habari kuwa na nguvu, walau kupigania haki zao, kutetea pale maonevu yanapokuwa yametokea, na pamoja na kutatua changamoto mbalimbali za waandishi wa habari pili wanapokuwa wamepata matatizo kati ya kukizana kati ya serikali na vyombo vya habari.
Okay. Tupe tathmini yako. Wewe umekaa muda mrefu sana kwenye tasnia, umeona mambo mengi, umetupa picha tulikotoka mpaka sasa hivi tulipo. Ukipiga miaka 5 iliyopita na sasa hivi kwa waandishi wa habari, unatupa tathmini gani hapa? Uhuru upo?
Kwa miaka 5 iliyopita uhuru kidogo ulitaka kukosekana, kwa sababu baadhi ya uhuru kwa waandishi wa habari ulikosekana kwa miaka 5 iliyopita. Baadhi ya waandishi wa habari walikuwa wakitaka kuandika ukweli wanashughulikiwa. Lakini kwa kipindi hiki naona uhuru unataka kurejea tena kama zamani ilivyokuwa, kwa sababu katika miaka 5 iliyopita hata waandishi wa habari walianza kuogopa kufuatilia habari, hata wananchi wenyewe walianza kuwa waoga.
Kutoa kero zao, kuongea kero zao. Unaona, mwandishi wa habari tulianza kupata mazingira magumu sana unapokwenda kumfuata wananchi, mwandishi wa habari anapowafuata wananchi, walikuwa wanakataa wengine kutoa taarifa za habari kwa lengo la kuogopa kushughulikiwa au kupotezwa, hali ambayo imerudisha nyuma sana masuala ya uhuru wa vyombo vya habari.
Kwa tuko bado kwenye mzigo, bado kwenye round table anasema. Okay, sawa. Kwa sasa hivi hali kwa hivyo sasa hivi tunaona hali imeanza kuchangamka, hali imeanza kurejea katika eneo lake sahihi kabisa. Tupate neno lako la mwisho tuweze kutamatisha mazungumzo kabla tujaungana na Balile kwa ajili ya kupata pia mtazamo wake kutoka jukwaa la wahariri hapa nchini Tanzania. Nguvu iongezeke wapi kuhakikisha uhuru unazidi kuimarika zaidi na jamii inanufaika na kile ambacho kinatoka kwa wanahabari?
Mimi naona nguvu iendelee kuwepo. Kwanza swala la nguvu ya kuwa na uhuru wa vyombo vya habari, pia kwanza tushughulikie masuala yao makanjanja, ambao kuna baadhi ya watu wameingia kwenye taaluma, wamevamia taaluma sio ya kwao. Lakini pia tuendelee kuwa na mshikamano, umoja kati ya wahariri na waandishi wa habari. Moja ya matatizo ambayo wakati mwingine vyombo vya habari vinavikumba ni baadhi ya wahariri na waandishi wa habari walioko mikoani kutokuwa pamoja. Mwandishi wa habari amechakata habari yake ameipeleka, lakini anafika kule kwa mhariri, mhariri anaitupa hiyo habari badala ya kumpa maelekezo, bwana kuna mapungufu haya na haya. Moja ya matatizo, kumekuwa na maombi sana hata chini ya UTPC kati ya wahariri na waandishi wa habari wakutanishwe, au waandishi wa habari walioko mikoani wakutanishwe na wahariri wao wa vyombo vya habari vilivyoko, ili waweze kukaa kuangalia namna ya umoja, ili waweze kwenda pamoja katika kupigania maslahi pamoja na kuboresha masuala ya uhuru wa vyombo vya habari.
Kuna matumizi ya lugha sasa hivi, lugha inazidi kukua. Tumalizie, nimekumbuka swali lugha bana. Vipi unaonaje sasa matumizi ya lugha hasa kwa watangazaji?
Kwa kweli lugha imekuwa ni tatizo kwa watangazaji. Baadhi ya watu hawapendi kutumia lugha fasaha. Kwa kweli waandishi wa habari wanatakiwa wafuate misingi na ethics za waandishi wa habari, kutumia lugha sahihi. Baadhi ya watu wengine wanatoa lugha za mitaani anazileta kwenye utangazaji. Kumbuka, unapokuwa mtangazaji wa habari unaongea na taifa zima na unaongea na kizazi cha kila aina. Kwa hiyo lazima tujitahidi kuongea lugha yenye staa, kuongea lugha fasaha, Kiswahili fasaha, bila kuingiza masuala ya aina yoyote ile.
Okay.
Sawa.